Ya kinadada ya Harambee Starlets leo saa 5 usiku watakuwa na kibarua kigumu watakapokabana koo na timu ya kinadada ya Algeria mjini Rabat nchini Morocco. Starlets wanatarajiwa ushindi wao wa kwanza katika kundi A wakiwa tayari wamepoteza mechi zao zote mbili za kwanza dhidi ya Morocco na Senegal. Starlets watakuwa wakirejea nyumbani endapo watashindwa kupata ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Algeria.
Harambee Starlets bado hawajatikisa nyavu kwenye mashindano ya WAFCON wakiwa wamepoteza mechi mbili za kwanza dhidi ya wenyeji Morocco na Senegali. Aidha, kocha Beldine Odemba anaamini kikosi chake bado kina uwezo wa kupata kifuta machozi kwenye mechi yao dhidi ya Algeria.
Approaches are different. You have to see who is your playing, so differs from other. To see maybe or this or a better quality so in the previous match, but of course the approach is going to be different.
Mlinda lango Lilian Awuor alisisitiza kuwa bado hajakata tamaa kamwe licha ya matokeo yaliyopita. Awuor alisema wako tayari kupambana na wanaamini wanaweza kuishangaza timu ya Algeria.
Football unajua kuna surprises. Na maybe we can give our best to win na to qualify. You never know. Mentality and we decide to
Huku matumaini ya kufuzu yakiwa finyu, Starlets sasa wanalenga kumalizia kampeni kwa umakini dhidi ya Algeria, ikitarajiwa ushindi wa bao 6-0 ili angaa kuweka hai matumaini ya kufuzu hatua ya robo fainali. Vincent Karoli, Runinga ya KU.